Amujambo. Bwana Yesu asifiwe. Mumepokea salamu kutoka Moiben. Asante sana. Mimi ninaitwa Professor Phyllis Bartoo. Nimekuja hapa kusupport ndugu yangu Dr. Engineer Oscar Sudi. Simunipigie makofi. Daktari anafanya kazi kubwa sana. Uasin Gishu wote ametushika mkono na ametuinua. Na si Uasin Gishu peke yake, anatembea Kenya mzima mpaka wengine wamemwonea uwivu. Kwa hivyo mkiwezeshwa, mufanye bidii, mupeleke watoto shule, muregister SHA, mupeleke maendeleo ya Kenya. Sisi tukiwa hapa ni wale tumeabiri gari linaloitwa KBB, yani kumi bila kumi bila. Lakini sasa kuna wengine wamepanda, wamepotea, wakapanda ingine yenye iko na number plate yenye inaitwa kelele bila kazi, KBK, yani wamepanda ya kelele na hakuna kazi. Kazi yao tu ni kuzunguka Kenya yote wakisema huyu amefanya hii, hata wanaingilia mjumbe wa Uasin Gishu, I mean mjumbe wenu wa Kapseret, ati sijui pesa ameomba wapi. Huyu Oscar si mnamjua? Huyu engineer mkarabati si mnamjua? Pesa yake anapewa ama ametafuta? Au marafiki zote wenye wamekuja hapa aliwalazimisha ama wamekuja peke yao? Kwa sababu yeye ni mkarabati, anaunganisha waya zote, anaunganisha marafiki. Na mimi nataka kumuomba hivi, marafiki zake nataka pia aniunganishe, nikuwe marafiki zake wakuwe wangu pia. Ndio sasa mkuje pale Moiben wanisaidie tufanye kazi kama leo. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumbani wa area, sina maneno mengi. Wacha tupee wageni wenye wametoka mbali wawasalimie, lakini tunasema huyo mtu mwenye ana, sitaki kusema majina ya mtu. Unajua saa ingine ukisema jina ya mtu anafikiria amesikika sana. Mwenye anaenda kupiga kelele kutusi president wetu, tunataka kumwambia afunge mdomo. Alipewa kazi akafanya miaka 2 akashindwa. Kazi yake ilikuwa tu fitina. Alikaa 2 years akashindwa. Sisi kama parliament tukamwambia aende nyumbani. Badala ya kupumzika, sasa kazi yake ni kuzunguka Kenya kutusi president na kusema sijui nini. Dr. William Samoei Ruto ni president ambaye anafanya kazi halali. Ameleta maendeleo, na maendeleo tumeona manyumba, tumeona watu wameregister SHA mpaka wametoa matokeo ya kwamba inafanya. Huyu mwingine, huyu Burukenge mwingine afunge mdomo na aende nyumbani achunge bibi yake na watoto. Wacha president afanye kazi. Asanteni sana watu wa Kapseret.
Hiyo makofi haitoshi, profesa. Hello. Haya, tengeneza makofi ya moja,